Tuliachana kitambo. Kuna mahali mimi nimekuja kwako nikakubishia, nikakwambia please nisamee, nisamee, nimekwambia hivyo? No. Nimekupigia simu nikikusimu? No, because vitu zenye nimeona nilifanya even pia mimi mwenyewe najiogopa. Pia as for now mimi sina mtu hata kwa simu yangu naweza pigia hivi.
Okay.
Sasa sina friends, sina anybody.
Okay, hebu nikuulize na
I'm alone and I'm proud to be alone. Hata wacha nipitie kile napitia nikiwa peke yangu.
Ukiwa peke yako.
Sawa, Because time yenye kila mtu ananiogopa, unapita hivi mtu anakuita, si wewe ni Nyadusa, wewe shetani, like.
Nikuulize kwanza.
Can see me, ndo nimetoka home. And thank you by the way for always being there. So thank you for tuning in. I go by the name of Classic TV and I'm coming live from 254, that is in Kenya, and I'm super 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 grateful for me being here. Nimefika hapa cause this guy called me, anajulikana kama James. Akaniambia, you know what Moha, mazi tunaweza patana na juu nilifunguliwa ofisi. By the way, hii ofisi yangu imekuwa imefungwa for more than 3 weeks. Yeah, na one of my friend anajulikana kama Jaden, ako pale hivi Norway, akaniuliza Moha, unaona tufanye nini yake? Nikamwambia manze, mi hata ukinifungulia tu hiyo ofisi yangu at least juu ndio ilikuwa na pesa kidogo naweza zilipa kwanza, naweza furahia zaidi. Akaniambia it's okay, unailipa ngapi? Na the guy aliniwekea 27,000. I was super super excited. Yeah, so that is yesterday. May God bless you and may God keep on you moving, si ndio? Yes, cause hii kazi ya Mungu lazima tuipeleke in the next level ama next direction. Na may God be with you all. Thank you for always standing with me. Mazee niko na bills tu kidogo kidogo. Mtu akinishika hii mkono niambie Moha kuja nikubuyie mic. Wache kushikia watu simu hivi, wekange hapa na hapa. Mic is only 20,000. I will be really grateful cause nataka kupeleka hii kazi ya Mungu to the next level. Yeah, so thank you for always coming. Thank you kwa kuingia ofisi yangu. Nadhani mara yako ya kwanza kuingia hapo.
Aya, ndo mara yangu ya kwanza kufika huku kwa ofisi ya Moha.
Yes.
Yeah.
Just greet us na utuambia so umekuja na nini na umekuja na Maggie kufanya nini huku? Because I'm a bit shocked.
Okay. Moha. Before kwanza nifike hapo, kenye ilifanyika jana, acha nikwambie tu pole, haikuwa intention yangu, yani ni venye tu nilikuwa naona nifanye tu venye ulinisaidia, unaona?
Yeah.
So mi sikuhusika kwa hiyo, sawa? Okay, nimesahau kukusalimia, ni aje lakini bro.
Niko poa sana.
Yeah.
Niliona jana tukisalimiwa tunasikia ni kama mikono zinang'oka.
Kwanza kuna kitu imenileta hapo crucial sana.
Yeah.
Achana na hiyo kwanza. Hiyo tutaongelea baadaye kidogo. Kwanza nimekuja na Maggie hapa. After kupatana na yeye huko, niliona juu kuna zile story Moha zinafaa kuwa zinaendelea chini ya maji na unaweza kuwa ujui.
Yeah. Yeah.
Acha kwanza tu Maggie kwanza akugotee, na si kwa ubaya pia. Ameniambia tu kuna venye mmepart. Yeah. Maggie.
Si kuna venye tulipata na Maggie for so long. I have nothing to do with Maggie, ile ukweli.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na so sioni haja yangu mimi daily kupatananga na Maggie. Ile ukweli, sincerely speaking.
Sikatai.
Si ni sawa?
Ah, sikatai.
Cause at the end of the day niko na life naendelea kufanya.
Yeah.
Na mimi si kuharibia Maggie life. Maggie ni alichangia kuniharibia life, nikarudi mahali nilikuwa. Do you feel like I feel like hadi sasa naweza kuwa nataka my downfall. I'm afraid of what is happening. Yeah.
Yeah. Umesema hivyo. But according to me Moha, okay, sikukwambia tumekuwa tu marafiki kwa miezi kadhaa tu, tunaongeanga tu kwa simu, si sawa?
Yeah.
But Moha, hapo tumefika, nimelelewa church. And I have something crucial yenye sometimes naogopaga kufanya, lakini saa hii naona imeanza kujitoa saa yenyewe sasa.
Yeah.
So sijui, siwezi question my devotion now, unaona? So Moha, jana after tumetoka huko, jana nimeenda kesha, after kutoka church kufika kwa nyumba, ukapata na feel, yani kuna venye nilikuwa na feel kiusingizi tu fulani, juu hata nilitoka church saa 9, saa 8, saa 9 hapo. Moha, unaona venye nimeenda tu kupiga shower yangu nikalala, ukapata niko na uoga kwa nyumba.
Yeah.
So Moha, kuna zile vision nilipata, sitakwambia ni ndoto.
Yeah.
Upata vision, sawa?
Yeah.
So Moha, kuna vitu nimeona kadhaa kadhaa zako. Na usinielewe vibaya.
Yeah.
Unajua Moha, nimeota tu tumepata na wewe huku umevalia school uniform kuwa mdogo. So nashindwa aje, kwani nime reverse maisha? Lakini unapata najiambia ni ndoto ndaamka, ni ndoto ndaamka, lakini siamki. Sijui kama unaelewa hiyo. Moha, you need to be more serious na kuomba sana.
Na hiyo ndoto ukijaribu kuinterpret inamaanisha nini?
Before hata tufike hapo. Sasa kuna hii ingine tena naota, after tu unatembea na hiyo bag yako, Kuna ile shimo tu iko hapo mbele yako, naona tu unaenda kuingia, lakini anakwenda kukushika, so unapata lazima mimi nikupe tu oni.
Mhm. Mhm.
Juu mimi sitakuja tu nikuambie receive receive, najua tu ni uongo. Acha nikuambie, nikuje nikuambie ghadhabu ya Mungu iko juu yako, Moha, acha kitu unafanya, unaona?
Mhm. Mhm. Mhm.
Uachane na for good. Mimi sitakuja nikwambie ati Moha, oh niliota hivi na kudanganyisha mazuri. Ah, Moha, sitakufanyia hivyo. Wewe ni rafiki yangu. Kuna venye umenishika mkono, unaona?
Sure. Sure.
So kuna hiyo story nilisikia na venye nimejaribu, imebidi tu nianze kuomba, na nimeomba sana Moha, nimeomba sana before asubuhi ifike.
Mhm. Mhm. Sure. Sure.
Sasa after nishaamka, juu unaona kama uko kwa vision huwezi amka hata utake, huwezi amka, lazima tu umalizie.
Mm. Sure thing. So guys, this is not a stranger. Nimeona my people ikinipigia simu akiniambia more stop working with stranger. I know this girl over 3 months amekuwa akinisaidia kwa maombi in one way or the other. Na ikafika mahali nikamuuliza, what can we do? Akaniambia Moha, hata si mimi aliniuliza by the way, what can we do? Juu kuna madam alikuwa pale Vidonom, aishi kumsumbua sana kwa relationship. So hapo ndo ile ukweli mara yangu ya kwanza kuingia na James kwa kamera, sijawahi, na yeye si mtu amekuwa wa cameras for so long.
Yeah.
Na I'm so grateful for you being here today. Yeah, so ni yeye amekuwa by the way most of the times amekuwa nyuma ya kamera yangu sana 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 akijaribu kunipatia advice and all that. He's a God fearing man. Na I just I can thank him, but kitu umefanya hapo kutoka jana mi ni bambi. Like uniletea watu, you just uniletea two strangers around James. Ni kama unahitaji my downfalls pia.
No, siku nini, unaona Moha, acha nikwambie.
Mhm.
Unaona shetani aendagi mahali hakuna kitu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sawa, anaendaga mahali kuna kitu. Na moso ukianza kuona tu vitu fulani fulani zinakufuata hivyo, inamaanisha Mungu ako na wewe hivi, unaona?
Mhm. Mhm.
So inamaanisha uko na talent, na hiyo talent yako ndio shetani anataka kuchukua implement aanze kupata wasee.
Mhm. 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 Mhm.
So it's upon you sasa. Mimi I'm just a scrivener. Hiyo ni message tu. Venye tu nimeishi kukwambia Moha, kuna kitu naona kitu kama hii hivyo hivyo.
Nyadusi umekuja kufanya nini kwangu leo?
Najua unajua jina yangu. Na mimi naitwa Maggie. Si tu hizo jina umeniita. Na kukuja hapa sijakuja eti kuna kitu nakujia ama I talked with this na akaniambia just accompany me. Hiyo kitu nataka kusema ukaiseme. Siko hapa eti juu nataka anything with you. No. Niko hapa juu ya hii kitabu.
Si you said kitabu ulichoma. Mbona umekuja, mbona unakuja nayo? What are you hiding? What is behind the book? Because nimesikia jana ukisema over 10 times that ulichoma hii kitabu.
No. Nilichoma kitabu na kujitokeza kwa kina Joyce, usifikirie eti ni something normal. Joyce ameishi kujificha maisha yake yote.
Ulichoma kitabu aje na kitabu ndio iko intact?
Sikiza, you have to listen to me.
Why should I listen Maggie na kitabu iko so intact?
You should listen to me. Kutokea kwa Joyce kukuja kudemand kitabu, yeye sio mjinga. She has been hiding for so many years. She has been hiding asiwahi julikana. Na ukiona akikuja kujitokeza, there is something that might happen ama kuna kitu yenye nataka. Hii kitabu tulichoma mimi na Rashid. Na kurudi nikaipata iko kwa meza. Na wao wenyewe ulisikia jana wakisema hiyo kitabu ni magical. There is no way that I can burn the book. Iwezi chomeka. Iko na vitu zenye hata nikijaribu kuchoma iwezi chomeka. Hii kitabu tulichoma tukahakikisha vizuri imechomeka.
Maggie, yani unaona mtoto hapa?
Na tukaiacha imechomeka.
Like why is she fooling us?
You should have to listen to me.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Ama niwache kuongea mimi nitoke niende juu. I'm just here.
Hapana, hapana. Hebu malizia tu, malizia.
Mimi sina ubaya na Moha. Mimi sina ubaya na Moha, but yako ni ile mauchungu na mimi, unaona?
Yeah. Yeah.
And that hurts me kuniongelesha as if I'm just a stupid girl. I'm not a stupid Moha. Nikikwambia tulichoma kitabu na Rashid na nikaipata tena kwa meza, I'm not that stupid. Mimi niko hapa.
Maggie, I've not told you that you are stupid.
It's okay.
Nataka nikwambie kitu moja, na kama umekuja hapa by the way kujitusi na kutaka kuniongelesha venye unataka, njia ndo hii na mlango ndo hii, you can go.
Mimi nimekuongelesha vizuri.
Sawa, niko na peace of mind and I live my life.
Nikimwelezea kuna kitu kibaya mimi nimeongea.
Ana nini? Hakuna ubaya Moha. Hebu elezea.
Mimi nimeongea vibaya. Mimi namuelezea what really happened.
Hakujaongea.
Ako hapa like anaona ni kama mimi nakuja kumuuliza kwa mashetani. Mimi sina mashetani. Hii kitabu tulichoma na tukahakikisha vizuri tumechoma. Nimerudi kwa nyumba nikaipata imewekelewa kwa meza.
Sasa kwa nyumba yako sasa.
Yes.
Yeah.
Nimerudi kwa after tulichoma nimerudi kwa nyumba, nimeenda nimeipata kwa meza. Like mi mahali tu niliipata, sijawahi ishika hadi.
Nikasema wacha niongoje nitafute mtu spiritual akuja fanya nini? Achukue kitabu.
Kuna kitu ushaisoma hapo sana na ulielewa ama ulisoma tu ukapitia?
Unaona? Yes. Chenye nilisoma ni what vitu zenye walikuwa wameniambia mimi nifanye, na kuna zingine zenye walikuwa wameniplania mimi nifanye. Zenye walikuwa wameniplania nifanye sikuzisoma.
So hiyo ni kama ni manua ya maisha yako sasa.
Mimi iko na vitu mingi zimeandikwa na zingine unajaribu kusoma zina change to another language that you cannot understand.
Iko na vitu mingi imeandikwa.
Mimi cha mwenye niliona mwenye actually I'm sorry to say that daktari mwenye nilikuwa na yeye alichukua kitabu yenyewe akafanyia venye alifanyia, ndio maana nilisoma nikaelewa hiyo time. But sasa hiyo ukichukua ukisoma you can't understand anything. Na mimi sikuichukua hiyo siku, nimeibeba tu saa nne, nikibeba I was shaking actually.
Okay, kuna kitu nataka kujua kuhusu hiyo kitabu. So umesema kenye ilikuwa inaandikwa kenye unafaa kufanya.
Yes.
So yani unapata ni kama wewe ni milking cow, wameshakupea manual, sasa wewe nini wanaandika kwa ilikuwa kwenye wako.
Yes.
Moha, hiyo kitu iko na uzito.
Na mimi after sasa, after nilikuwa juu nisha disconnectiwa na wao, the reason wananitafuta ni niko disconnected na wao, but hii kitabu nikiwa nayo, wanaweza ni follow mahali niko.
Usichukulie hivyo.
They can know where I am.
Oh, so hivyo hii kitabu hata uchome na uende utupe utaipata kwako, ndio maana ikuwe ni kama ni tracking device yao kwako.
Yes. So that me chenye nauliza ni what can I do with this book? Juu sahii kitabu unaona vile iko, nilikuja nikaona iko na kitu inakaa kama funguo ndani, unaona?
Yeah.
Na mimi sikushika, sikuifungua. Iko na something looks like a key. And if you are, I can say if you are prayerful enough, you can take it the book and check.
Naweza iguza?
Unaweza shika. Mimi nimeshika like nimekuja nimebeba, just nimeomba tu nikamwambia Mungu nipe nguvu nibebe kitabu juu mi I just want to get away with these things. Hao watu hata wao wenyewe ulisikia jana wakisema wanatumia my soul because it's pure. Mimi I'm not a bad girl. Mimi sijaitaka nikuwe Illuminati. Mimi sijaitaka nitumike kufanya mabaya. But wao wameishi kunitumia na mimi nimetafuta njia yenye
Tukikwambia utupeleke hapo ulichomea kitabu utatupeleka.
exactly I will.
To the point man ulichoma na ukaona tu nini?
To the point that ulichomea kitabu.
Yes, hata utaona ni ilikuwa black mchanga, ni vile makaratasi ilichoma hii na form hiyo kitu ya black hapo utaiona.
Juu Moha ni kama ni kweli ujaribu kuangalia kwa hizo edges, kwa hiyo makaratasi yenyewe, achana hii cover.
Inakaa black but I can't, siwezi amini ati kuna venye unaweza choma kitabu alafu irudi bado uende ipate kwa nyumba yako. How is that possible?
More you should know this thing.
Moha,
How is that
These
unaona hii
possible?
are spiritual people.
kitu hii ni kitu spiritual. Hii si kitabu ya kawaida. Hii si kitabu ya hebu kidogo, hebu nisaidie.
Hii si kitabu ya kawaida. Eti utasema eti do this. Hata wao wenyewe walisema kitabu yenyewe nikijaribu kuichoma si haitaichomeka. Na ulisikia wao wenyewe wakisema they need me back. Ni vile wameshindwa kuniregesha. You want to like wewe uko hapo ukiniambia rudi urudi na kwa ni kama hata kama unanichukia aje unani
Nikuulize na hii ni
Hiyo kikopa na ina symbolize nini?
I don't know.
ngoja. The strength of a wolf is in the pack.
The strength of a wolf is in the pack.
Is in the pack. Na hii kitabu ni ngozi. Sasa ulikuwa unachoma? Hii ni ngozi. Moha, usiogope. Acha tuwekelee hapa kwanza. Ama tunaweza iekelea?
Okay. Okay. Yeah, sure. But sasa hii ni art. Hapo unaweza ekelea hao wasichana uone wameingia hapa.
Hakuna.
Yeah.
666. Hii funguo ni ya kufungua?
Imeandikwa 666.
I don't know.
Yeah. Imeandikwa 666.
Yes, 6 mara tatu. I think ni Illuminati.
Hii imechora kichwa mbuzi.
We'll have to pray, guys. Like we'll have to pray. Like guys, remember us when you're praying. Like these things zinatukujia hapa, they are very spiritual. Like what is this book made for?
Okay, na ulikuwa na okay, wewe ulijitoa kwa wale. Utaki story na wao.
Mimi sitaki juu mimi sijai admit kwa my soul that mimi nataka kujua ni Illuminati.
Yeah.
Hakuna mahali nilisign.
You never sold your soul.
Nowhere.
Na wakati hao wasichana walikuwa wanasema pale, hebu tuambie ukweli Moha. Acha tuambie ukweli. Wakati walikuwa wanasema ati oh sijui nini uliishi kutumikia, uliishi kukunywa damu. Ulikuwa unajielewa ama ulikuwa unafanya juu umetumwa?
Sikuwa najua anything. Mimi after nilitoka huko ndo nimekuja kurealize vitu zenye zilikuwa ziki happen. Na time nilisoma kwa kitabu ndo niliona vitu zenye nilikuwa nafanya.
Wao wenyewe ndo walikuwa wananicommand.
So Moha, the Maggie.
But yeye ako zile za mimi ndo nilienda nikajoin na niko hapa kuja kummaliza. Moha, mimi siwezi tamani kukuua. Mbona nikuue?
Okay, I think Moha, I think
Ushatamani.
Mbona nitamani
Huyu dem
hapana.
kukuua?
aliniweka hadi kwa casket, bro, ndani.
Kwa
Huwezi niambia ndani ya sanduku.
That was not me.
Si ni sawa?
That was not me.
Huwezi kuja kuniambia eti hey, Maggie kwa sasa ina good intentions. Au fast.
Mimi, okay, wacha nikuulize, if person is possessed, is that person knows that is possessed?
Au fast.
Hakuna ujuagi.
Kitu yenye nakwanga kifanya nakwanga najua anafanya kibaya ama kizuri.
Aujuagi, aujuagi.
Au could I know if these people if Joyce ndo alikuwa ndani yangu alikuwa anafanya hizo vitu, ningejitoa aje kama Maggie niache kufanya hizi vitu na bila kusaidiwa?
I think Moha, unaona, I think walikuwa wanamtumia kama milking cow. Hapo ndo unafaa kumuelewa. Kuhunt talent.
Hata mimi nikimuelewa nitasaidia aje Maggie? Mimi hata nikielewa aje, mimi nitaombea tu Maggie arudi form.
Ni sawa, mimi siko hapa unisaidie basi. Ni sawa.
Umenielewa? Na mimi Maggie sina bad blood na yeye at the end of the day.
Yeah.
Niko na bad blood na kitu alinipitisha kwa maisha. Unanielewa? Maggie alirudisha tena square one already time nilikuwa hii side. Unajua nimepoteza vitu ngapi tangu akuwa venye alikuwa? Tangu anisaliti mimi. Nimepoteza a lot in life, a lot. And then nikarudi. Bro, nacheza nikitoka mahali nilikuwa hadi nikaenda kwa pipeline in a single room. Bro, nilikuwa naamka saa 9 usiku napata watu wakimon kando. I'm very, very sorry to say this. Like people wakifanya tabia mbaya around hapo hivyo. Ni hey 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 saa 6 ya usiku, bro.
Ba
So unataka
Niko na mtoto
Moha.
kusema
mdogo, mtoto mdogo nilikuwa nimpatie hiyo trauma. Like mbona wanalia usiku? Hata na yeye mwenyewe anauliza, "Why are they crying?" And I'm like, "No baba, they are not. Just nyamaza." You can't nadhani nikiongea hivyo you can imagine vitu nimekuwa nikipass through for 3 weeks.
Naweza elewa.
Bro, like angekuwa God sijui, mi sijui ningekuwa wapi. I'm trying to be a man.
so stop putting blame on me, Moha. As if kila mtu alisikia na akajionea Joyce akisema everything. Akasema he was using me because I was pure. If I was not pure, mbona alinitumia basi? Mbona mimi kama ilikuwa mimi, mbona wao waseme that they were using me?
Apart from hadi Joyce ilikuwa kwa Maggie home. Walinichase kama kondoo, bro.
Kwao.
Waliniambia, "Go, yeah, you don't deserve here."
One thing you should know, eh? One thing you should know, eh? Hao watu they have power, sawa? They have the power to control anything, sawa?
Sawa sawa, wako na power ya hapa duniani. Wewe ukiomba Mungu, my friend, ngoja kwanza, unaenda church kwanza?
Yes.
Kwa saa hii
Yes. Naenda. Na niko na pastor mwenye ananiombea kila siku.
una fast? Una fast?
Sijaanza kufast, but pastor mwenye ananiombea kila siku, ingekuwa sio pastor ananiombea saa hii, eh? Hao watu hata wangejitokeza, wangekuwa washanichukua kwangu, wakaanza kunitumia vile walikuwa wananitumia kitabu. Ni vile saa hii I have protection.
Unaona, apart from pastor akikuombea, pia wewe jipeane.
I do pray a lot.
Unaomba.
I do.
Yeah.
Because mimi hata mimi sifurahii hiyo maisha. Eri saa hii nasema eri nikae hiyo maisha ya shida kuliko kufanya nini kukaa maisha ya raha lakini nateseka, sina amani, natesa watu, unaona? Mimi nimeangalia vitu zenye nimekuwa nikifanya, even I'm not proud of myself. I'm feeling like even I'm not supposed to be alive. Hizi vitu nimefanya, unapata na watu huku nje wanakuita majina. You are so surprised utafanya nini? Mimi mwenyewe najihurumia, sijui nifanye nini. Like inafika some point I feel like I should die because nobody I can face.
Hapana.
Nikiface huyu ananiambia you are a demon, you are a devil.
Hapana.
Unataka kuniingiza Illuminati.
Wacha nikwambie sasa.
What should I do? Naweza fanya nini?
Ni okay, ni sawa. Them ona Moha, acha nikwambie.
Unaona? Mi niko na maisha yangu sahi, I have to live, sawa?
Yeah.
Mimi siko hapa kuforce relationship.
Unaona,
Siko hapa mimi kujiprove eti namtaka. Kama mtu anitaki anitaki, that's well and good.
acha nikwambie.
Mimi chenye niko hapa ni help me to do away with this book, my life to be disconnected.
Unaona nini target ya hao watu haikuenda through, si ni sawa? Haikuenda through. Kenye walikuwa nataka, juu walikuwa nataka Moha, unaona? Through wewe. Na juu ulikuwa wanakutumia ndio kupata Moha, haufai kuwa unakaribia karibia Moha.
Mimi simkaribia, kila mtu ako na life yake. Kila mtu, nimekwambia, kila mtu ako kivyake.
Kila mtu ako nini?
Mwana anaishi kwenye anaishi, mimi naishi kwenye kunaishi, unaona?
Sawa sawa hadi nini? Yeah.
Mimi hata mimi sijui anaishi wapi na sitaki kujua, unaona?
Yeah.
Mimi niko kwangu, siko hapa kumwambia Moha kuja turudiane tukae pamoja.
Yeah. Yeah, usijaribu, usijaribu.
No. Sawa?
Moha, tafadhali.
Si hata sikujaribu, isha happen, isha happen.
Siko huko hata mimi na ile ukweli, nili choose different life, different liberty na pale niko sahi niko at peace.
Yeah.
Niko at peace na niko na Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Sina magimagi.
Sawa sawa.
Yeah.
Lakini usijaribu kufanya kitu ati umuonyeshe ati oh muumize, tafadhali.
I can't.
Just set your standard, usicompete.
Juu actually me, bro, mi sikuangi hivyo na mi si mtoto mdogo. Najua tuko na kitu tuko na yeye na kwa na Maggie.
Mhm. Mhm.
That is parental, what? How do they call it? We are parents. Mimi na Maggie.
Yeah.
Si ni sawa?
Kuna mtoto mnafaa kuraise naye.
Niko na mtoto nafaa kumraise. Si ni sawa?
Yeah. Uh-huh.
Na huyu mtoto at the end of the day ako na mama na mama yake hajakufa.
Yeah.
Sasa kwa unataka ugetio.
Uh-huh. Yeah.
Si ni sawa? So in one way lazima tuko tu connected.
Naelewa. Yeah.
But kitu sitaki ni akuwe close to me.
Okay, hiyo connection. Uh-huh.
Ile ukweli.
Yeah, asikue hiyo connection ndo wale watu wanataka, unaona? Na the moment umeanza kukaribiana, elewa hawakuichukua kenye walikuwa wanataka. Na kuambiaga shetani anawinda talents na the good arts of nini, kenye unafanya tu mzuri kutoka kwa roho yako, hiyo ndo shetani anawinda, unaona? So
Ai, nini mba?
ile venye najaribu kukuambia ufanye, tafadhali keep distance.
Mhm. And I've been always keeping distance.
Yeah, keep distance.
Mimi napatanga Maggie ndiye anakuja ananitafuta, which is not bad, but nitafute na good intentions, si bad intentions at the end of the day.
Mimi nimekutafuta na bad intention.
Umenielewa? Umenielewa?
Mimi nimemtafuta na bad intentions.
Si hivyo, aje hujamtafuta na bad intentions.
Lakini hata kama unachukia mtu aje, ni lazima uende ukijionanisha how much you hate me.
I don't. Hakuna mtu nishaimuonyesha that I hate you. Ni wewe ndio
You do.
Hey.
ulionyesha, wewe ndio ulionyesha hiyo hatred.
Jana nimejionea kwa macho yangu ukiambia Joyce,
Si ni sawa?
Yeah.
mchukueni muende na yeye. Juu unanitaka ni kama unataka mimi nikakufa ufurahie nimekufa, si ndio?
Because mimi mwenyewe
Hiyo ndio furaha
Unaona
nilishindwa, because mimi
yako.
hawawezi kuchukua kama hujakaribiana na Moha.
nilishindwa,
Lazima ukuwe na Moha.
Sikia.
mimi
Sikia.
Yeah.
nilishindwa, umekuja aje na Joyce mwenyewe at the same time.
Hakuna vile unaweza kubali mimi.
Hiyo kitu nilikula sana akili.
Mimi nilikuwa najua Joyce yuko. Mimi nilipigia hiyo director, yeye hata yeye mwenyewe anaweza witness.
Si ni sawa?
Nikamwambia mimi niko na vitu za mwana, nataka kumpelekea, niambie ako wapi, nikudropie wewe ufanye nini, umpe vitu zake.
Umpelekee. Yeah.
Akaniambia acha saa hii kuna mahali tunakimbia wapi, tumeitwa, tunataka kwenda kujua ni nini shida, sawa. Nikamwambia si uniambie ni wapi, pia mimi nikuje, at least naweza kupatia hizo vitu, fanye nini, umpe. Kufika mimi nikapata uko na wanawake hapo,
Wanawake hapo.
Wanawake, ngoja kwanza nikuambie.
which was Joyce and
Ngoja, ukiona wanawake wanakaa active, inamaanisha bado your connection between you and this book bado iko hivyo. Haijakatwa. So ndo nakwambia, yeah.
that's why niko hapa nauliza how can I do away with this book because I need a free life.
Unataka free life.
It's okay. Na sasa hapo ndo mimi naingililia na mimi na James tunaingililia. Si ni sawa?
Yeah.
We deliver you from this book na tukuweke hiyo maisha unataka kuishi. That's free life.
Lakini kukaa karibu na Moha usummarize.
You get?
I'm okay with that. Na mimi siko hapa. Sijakwambia nataka nikue karibu na
Mi nataka tu
Okay,
Moha, please
Maggie unipe kitu moja.
sawa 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 sawa
understand me.
Nataka tu kitu moja kutoka kwako Maggie.
sawa.
Unipatie peace of mind.
Tuliachana kitambo and sijui ni nini naingilia na life yako. Tuliachana kitambo. Kuna mahali mimi nimekuja kwako nikakubishia, nikakwambia please nisamee, nisamee, nimekwambia hivyo? No. Nimekupigia simu nikikusimu? No, because vitu zenye nimeona nilifanya, even pia mimi mwenyewe najiogopa. Pia as for now mimi sina mtu hata kwa simu yangu naweza pigia hivi.
Okay.
Sasa sina friends, sina anybody.
Okay, hebu nikuulize na
I'm alone and I'm proud to be alone. Hata wacha nipitie kile napitia nikiwa peke yangu.
Uko peke yako.
Sawa, because time yenye kila mtu ananiogopa, unapita hivi mtu anakuita, si wewe ni Nyadusa, wewe shetani, like surely.
Nikuulize kwanza. Ngoja, wewe si shetani. Okay, lakini nauliza aje?
But I'm not happy vile mnanihumiliate sivyo, I'm not a human being.
Unaweza No, hakuna mwenye
Ni kama ati hakunanga monitoring spirit. Ni kama hakunanga mashetani.
hakuna.
Siko na zinakula watu, but time yenye zimenipata imekuwa ni kama mimi ndio shetani.
Kuna ziko. Yeah, ziko.
Sawa, wacha mimi nikuwe shetani.
Naomba kukufanyia deliverance.
Ni sawa.
Okay.
Nitatafuta vile mimi nitafanya, Mungu anisaidie, eh.
Yeah.
Acha kutafuta sympathy.
But wacheni I'm not here to sympathize.
Stop, acha kuseek sympathy.
Na mwanzi kwa
I
Acha kuseek sympathy.
hapa na sija kusympathize to you, please.
Si ni sawa? Acha kuseek sympathy.
Nimekwambia you are hated, keep it for yourself. Sawa? Hata kunionyesha vile unanichukia. Pia mimi ni binadamu. Na tukianza kuonyeshana vile hapa tunachukiana, it's
Sijakwambia sijakuchukia Maggie. Na mimi si mtu wa kuchukia.
Ona.
okay. Keep it for yourself. Keep it for yourself. Siko hapo ukuje kunijudge for what I did. Isha happen na nishafanya. It's okay, nilifanya basi. Ni nini ingine unataka nifanye?
Sawa.
Nishafanya.
Ni hivyo, lakini Kenya naomba Maggie, naomba tu usilie.
Mi naumia sana nikiona mtu ananichukulia na makosa yangu kunipiga nayo.
Naelewa.
Ni msamaha gani yenye sijamwambia ni pole basi nilifanya hivi, na watu mwenye alikuwa ananitumia witness akasema alikuwa ananichukia, nini ingine nataka nifanye?
Okay. Okay, naomba tu kukufanyia deliverance peke yake. Nachukua tu siku 3 ya kufunga na kuomba, nikufanyie deliverance. Unaona?
Unaweza kuwa uko na wicked thing nyingine yenye inaweza kuwa tu uko nayo na hujui kama uko nayo. Uko na shanga fulani ushaikupea?
Tushazichoma zote.
Haziwezi chomeka. These things nakwambia ziko connected na devil.
Hiyo niliacha huko tulichoma juu saa hii mimi sina, sijui iko wapi.
Au kuipata kwa nyumba penye ulipata kitabu. Na shamba la yote washi kupea uvae. Pete.
Pete sina.
Moha. Unaona maisha inakuwa aje? Umeanza kusweat mwanaume.
Wacha Maggie pambana na hali yake.
Are you afraid of yourself, Moha?
I'm not. I just need peace of mind. I just need to finish this mission once and for all. Maggie kama sasa amekuja kama confusion.
Ngoja, hajakuja kaa confusion. Wacha kwanza nikupe hii ufunuo kidogo. Okay. Unaona hii ndoto nakwambia kwanza nilipata ya venye nimeota kuwa umevaa uniform na unaenda shule. Hii inamaanisha kuna kitu Moha hujafanya, sawa, na inafaa ufanye. Lakini kuna ile utoto inakurudisha nyuma, kuna ile kitu inakurudisha nyuma. Sijui sasa ni venye hao watu hawajatosheka na wewe kupata kenye walikuwa wanataka, ndio maana wanakureduce. Sawa sawa, your energy.
Yeah.
Hii ya kuingia kwa shimo, I think ni hawa wanawake wanafaa kuwa sawa, wanafanya tabiko zao na wanafaa kuwa wanafanya vitu mingi mingi. So kama kuna kitu umeona nataka tufanye, maombi kwa wingi na okay, unaona unafaa ku release your heart kwanza. Sawa?
Yeah.
Fungua tu moyo wako, fungua tu Mungu apate nafasi ya kwa moyo wako sasa. Unaona? Juu this tukijaribu kuangalia huyu mwanamke kenye anasema, angekuwa anatudanganya. Ukweli mwani ningeifeel. Ndio uliona yani ningeifeel tu. Ni venye sometimes sitakagi yani kuonyeshana kenye what I got, unaona? Juu zingine ni show off, unaona? So kenye huyu madam anajaribu kuongea Moha, tujaribu kumsikiza ni ukweli. Mambo anakuambia ameachana na maisha yako na wewe umeachana na maisha yake, ni hivyo, ikaa hivyo Moha. To keep your distance, ni sawa? Then tunafaa kufanya huyu madam deliverance. I think Moha niko capable kwa kufanya hivyo.
Your deliverance.
Yeah, kwa deliverance na nini? Juu nikijaribu kusikiza kwa roho yangu anaongea ukweli. A lie, there's no lie there. Juu ya mtoto Maggie, wacha tukuache wewe nini uende kwanza. Lakini hii kitabu I think unafaa kuiacha hapa, ndo tunafaa nini kuifanyia maneno sawa. Na as per Luke venye nasema, use Jesus name to rebuke.
Hey baby. Hey.
Hata kufukuza mashetani, tumia jina ya Mungu, sawa? As per Luke venye nimekuambia, Luke 4:35, tumia hiyo jina ya Yesu kufukuza mashetani. Sawa sawa.
Yes.
Restoration haikuwagi kitu ya rahisi, lazima sasa ufungue roho yako na useme umekubali kukuwa restored, unaona?
Yes.
Okay, hii kitabu iko connected na wewe. So ile maombi unafanya, sidhani nikaa inaenda through. Nikaa kuna venye inafika tu mahali inakuwa, yeah, naona ijua, sawa?
Wanaizuia.
So nikijaribu, nataka tu niambie tu ukweli. Kuna venye ukiomba, kuna mahali unafikaga unapata ni kama maneno imekatika kidogo, then after imekuja tena ina recap ndo unaendelea.
Napata nishalala hata siku napata nishalala.
Unaona? Na hata kwa kanisa najua hivyo ndo unafanya. As Asia kama mimi, I'm just like a prophet, a scrivener, hivyo na deliver tu message sawa peke yake. So nikijaribu tu kukuambia venye najaribu kusema, najua hii kitabu vizuri tu, najua Moha hii kitabu akienda nayo haezi omba maombi amalize, labda aombe apate nikaa sometimes ni kama tu ameanza kuimba ama ameanza kukumbuka ama ameanza kukumbuka hivyo, ama anakumbuka vitu ziko nje.
Vitu ziko hapa ndani ya kitabu. Na hizo majina by the way ziko hapa hivi ni ulipeana ziandikwa ama ni nini happen?
Wewe ulipata tu kitu imeandikwa ama uli nini?
Ama ulichangia?
Huwa ndo alikuwa ananiambia niandike.
Wao ndio walikuwa wanakuambia uandike.
Wa. Mimi nimepata mafans wangu kama wote wamejaa hapa, my friends wamejaa hapa kwa kitabu and I'm like, what's happening?
Unajua hii kitu inafaa kuwa inaogopesha. Mnamoa unafaa nini? Unafaa hii kitabu ndo ilale kwa hata kama inalala hapo kwa ofe, itabidi tuchukue anointing oil
Anointing oil ni ya lazima. Mimi nige
tuimwagilie kidogo ikae tu hapo. Unaona? Na ukiomba tafadhalini, mtu akiomba, Moha ukiomba, make sure maombi yako unashikanisha na Bible verse.
Ni kweli.
Make sure these things appear from your mouth. It is written. It is written.
Written.
Kumbuka Yesu akiwa pale, shetani wakati amemkujia kumwambia aje ate oh sijui nini nini nini, amemwambia it is written. Imeandikwa, nisijaribu Mungu wangu. Hakumjaribu, alimwambia imeandikwa. Na shetani akamwambia aje, juu naona anasikia hivi maneno, anaenda kwingine. Anakuja Shetani alijaribu Yesu na chakula. So unafaa kuwa ile chakula ulipewa ni kitu strong. Chakula yenye ushakula ishaingia kwa mishipa yako, iko kwa mwili yako, juu chakula inasaidia mwili kukua. So inamaanisha wewe hapo ndo ulishikanishwa sasa. They are hawajakushika vizuri yet bado. Unaona? So they are marauding for your soul bado ndo uaccomplish your missions. Na Moha, hii kifunguo venye nasikia tu maono inanikujia, hii kitabu, hii kifunguo kuna mahali wewe ulifaa kwenda kuiweka ufungue.
Kuna room anafaa afungue.
Kuna mahali unafaa ufungue na hii kitabu, huu ufunguo. Na ndo ufungue lazima kwanza umalizie kila kitu kwa hiyo kitabu.
Na mimi siko tayari.
Sitaki ufungue, juu ukijaribu kuendelea you are refreshing yourself, so unarudi kuanza start tena uanze kuenda. Unaelewa?
Yes.
So wewe plus hii kitabu mnafaa kuseparate pia. Sawa?
Yes.
Ndio maana maombi yako ukiomba iende. Maombi yenye inakushikilia ni ya pastor peke yake, haki ya Mungu si yako. Hakuna yako inakushikilia hapo. Juu yako umalizagi. Unikioshua tu ukiamua tu kusema tu ukweli kabisa, hii maombi hujaimaliza.
Kweli.
Na ile siku utaisikia maombi na kushindikana, Moha ambiaga mpaka kila mtu, mpaka mafans wako. Ukisikia tu maombi unaenda kuomba maombi na inani, heri uandike the Lord's Prayer mahali uisome. Itakusaidia. Elewa this was direct message yenye Yesu alipeana. Yesu alisema na mko mkiomba hivi. So ukiomba hivyo uko sawa. Unaona?
Yes.
Na maombi inafaa acha nikwambie kitu kingine ya maombi. Your prayer should be short na precise. Sawa?
Yes.
Na wewe unafaa hiyo masaa nimekuambia saa 9, saa 10, hiyo masaa amka hiyo juu watu wengi unaona the lazy ones ndo unasikia nini roho inataka your soul inataka lakini mwili yangu ni dhaifu.
Lakini mwili unakataa. The body. Yeah.
Haiwezi, unaona? So mostly hizi mili zetu zinatufanya unapata ushalegea ndo huu umelala wewe unasema ah, wacha nitaamka kuomba asubuhi. Wakati umeamka asubuhi mbingu isharudiana. Unaona? Maombi yako itaenda sikatai, lakini you have a lot of line. Unanielewa hapo?
Yes.
So Maggie, ukiamka, ukisikia tu naomba, usikie tu maombi na katika, make it a Lord prayer. Na ukienda kufika kwa saa hii kwa nyumba, kwanza ukienda ufike kwa nyumba, ukipiga magoti, weka mikono hapa. Kumbuka kenye umepitia, yenye imekuuma. Sawa? Hiyo maneno imekuuma, ikapitia. Lia hiyo machozi itoke. Sawa? Alafu ishikia hapa. Sawa? Uambie Mungu uchungu yenye iko kwa roho yangu na zile majina napewa na maneno nafanyiwa na maneno napitia. Mungu ione kwa hii machozi yangu. Unaona? Then ukishamaliza hiyo maombi, uamke, kila kitu ukifanya kwa mlango. I think ni Psalms what? I think one nita kuchukua namba ya nini? Nataka kuchukua namba ya Maggie nimpe zile quotes na verses zenye hata ukiingia kwa mlango wako command, shetani ako hapo kufika. Sawa, kwa kiti, kwa kitanda. Sawa? Make sure ukiamka maombi ya asubuhi, face your bed, piga magoti kuu umeekelea nini ndo uombe. Sawa? Make sure ukiomba, yani utaomba na uchungu mpaka Mungu mwenyewe anakusikia, anasema enyewe you were not ready. According, angalia Job. Shetani alimwambia, je, wacha nijaribu huu mtu wako. Wacha nijaribu huu mtu ndo ujue. Angalia kenye Job alipitia. Mpaka bibi yake na tusi huu Mungu na ukufe. Job hakufanya hivyo. Sawa? So unafaa kuomba na uchungu na ukuwe mvumilivu na ujue Mungu ako pale. Juu shetani anaweza kuwa anasema Mungu ache uone. Aka tu katakuja kwangu sahi. Aka tu katakuja kwangu sahi. So ako pale, Mungu anamwambia jaribu kila kitu, mguze kila mahali, lakini about the soul. About the soul, Maggie, about your soul. Hiyo ndio ile kitu ya maana kwa hii dunia na kwa hii maisha. Sawa?
Yes.
That's why nimekuambia ndio upewe key ya kuingia pale, you have to say I sell my soul to you. Lakini the moment you sema hivyo, shetani hawezi ana shughuli sana mingi na ni kukutumia sasa akuharibu. Sawa?
Yes.
Ndio Mungu akuchukie huko.
Yes.
Umenielewa Maggie?
Nimekuelewa.
Sawa?
Yes.
Moha, usiseme ni Maggie anafaa kufanya kenye nakuambia. Pia wewe nimekuambia hata ukifika kwa hiyo fe, anza chorus huko. May the spirit of the Lord come down. Anza hapo. Ndio ukuje kukaa hapo. Ukifika hapo hata kama ulikuwa na appointment, kuna mwenye alikuwa anafaa kukujia muongee, kwanza omba. Amwambie tu kidogo na umake sure hata kama unafikiria mtu anakuambia nakuja saa 2, kuja saa 1:30.
Ufanye maombi yako, usiseme ati niko na ofisi, acha nifike, wao wanafaa kuniongoja.
Kweli.
Mbona unafikiria, unasikia kenye nakwambia? Pia wewe ukienda kuomba, elewa these people bado unakwambia they are hawako nini, hawako through sana na wewe. Unaona?
Yeah.
So ukienda kuomba maombi yenye nakwambia, wewe ni mwanaume, huyu ni mwanamke. Ya mwanaume inaendaga hivi. Chukua leso ya white, jiekelee hapa kwa kichwa. Sawa? Then ukianza kuomba, after wewe unafaa kushikanisha mikono yako hivi, machozi yako ikipita hapa na nyingine ikipita hapa, Mungu ataisikia, ataiona. Ya mwanamke anafaa kuiweka hivi, aiweke, apee Mungu. Sawa? Juu aliumbwa akiwa wa pili, hakuumbwa akiwa wa kwanza. Unaelewa kile nasema?
Yes.
So after ushapiga hiyo maombi Moha, umeweka mikono hivi uombe na hiyo nini leso kwa kichwa, make sure hata ukianza kusikia maombi ina katika, take a deep breath. Kumbusha Mungu. Mungu, acha nikuwe rafiki yako. Wacha kitu nafanya ikuwe inakufurahisha na unikumbushe nini nafanyaga inakufurahisha. Unanielewa? Hii maisha si rahisi.
Yeah.
Hii maisha ni spiritual.
Ni kweli. Very.
Tuko hapa kwa hii dunia na hii dunia ni full of spirits, material thing yenye inafurahisha watu, isijaribu kukufurahisha.
Mm. Kweli.
Juu hakuna wewe ushauliza Mungu kama utaenda mbinguni, lakini unamwambia akupea gari.
Hmm?
Hiyo. Unaona?
Yes.
Na ukianza kusikia tu ukianza kusikia unikaa unaboeka, nikaa una feel, yani unajua saa hii najua tu ile wakianza kukuachilia ndo waanze kujua wanakuachilia sasa. Let me prophesy for that. Utaanza kufeel kwenda kujitoa uhai, kujifanyia kitu mbaya hivyo. Unaona? Hivyo ndo utaanza kufeel. Hivyo itamaanisha washachoka na wewe sasa, wameona huyu hatumuwezi, so wanajaribu ucommit suicide, ndo shetani ako pale. The fifth commandment, God, kumbuka huyu ni wangu, amecommit murder. Unaona?
Mm.
Do not kill.
Mm. Do not kill.
Do not kill. Unaona? Wewe umejua. Wewe ukienda huko unafika huko unapata wanakuuliza na umekuleta umejua, pita huko, enda jehanamu. Shetani ako pale. Mungu nimekuonyesha. Unanielewa?
Mm.
So the more we have to make a short prayer for this book and for the key.
Yeah. Yeah.
I think pastor mwenye anakusaidia kwa maombi ako sawa, ni mtu wa Mungu venye najaribu kusikia. I think hata na feel niko safe Moha.
Yeah.
So make sure before uende hiyo kitabu fanya venye nimekuambia, imwagilie tu anointing kidogo na uambie Mungu, hii kitabu nimeipeana mbele yako, sijui kenye imebeba na iko na uzito ya hapa duniani, niondolee kwa maisha yangu.
Yeah. Mm. Mm.
Sawa?
Yeah.
Juu the moment kama utafanya hivyo, na ndo nakwambia hao watu elewa, wao wanafanya, wameishi kufanya, watu wa Freemasons na nini hao Illuminati wako more in that such that mtu ataweza kaa for 7 days hajakula.
Mm.
Wewe uki make hizo tatu, nakwambia una feel nisha make, unajua tu nini, najua tu moyo itaweza kuwa mtu unakaa sana au fast, lakini wao watu kwa mwezi kila mtu hiyo anafanya, akiongezwa points, akiongezwa points.
Mm.
So kwa hii dunia mali tuko kwa hii dunia yao mali shetani alirushwa kwa hapa, ako na authority ya kusema kila kitu hapa, lakini ni kwa kutumia akili, ana nguvu ya kukufunga.
Kweli. Ni kweli.
Unanielewa Moha?
Amen. Yeah.
Ana nguvu ya kukufunga.
Yeah.
Sawa.
Yes.
Maggie, utaturuhusu tufanye maombi ama unaona aje?
Yes.
Okay. Maombi yangu kwa short na precise, juu natakaga nipeane mtu mbele ya Mungu.
Mm.
Sitakagi ati oh nianze kusema vitu mingi na najua sina hiyo usafi yote, unaona?
Kweli.
Yeah. So kama Elijah, acha tuende mbele ya Mungu. Dear Heavenly Father, we come before you this evening. We glorify, magnify your name. Ee Mungu Baba, tusaidie na usaidie huyu dada yetu Magdalene. Mashetani wanajaribu kumfikia, nataka umwashie moto enye itaweza kuwachoma. Najua tu Mungu venye umenionyesha na roho yako yangu venye nasema hawana uwezo na hawezi mfikia na hawezi fikia maisha yake,
Amen.
itawalazimu kwenda sana.
Yes. Yes.
Maombi yanaombewa, wache ikamsaidie. Maombi yataomba, wache ikamsaidie. Mungu Baba, mpe nguvu na uwezo.
Yes.
Usiku akumbuke, usiku aombe, kuwa kama saa yake ya kumkumbusha kila mara.
Yes. Yes.
Mungu Baba, naomba ukuwe urafiki na Magdalene Kitu atafanya ikuwe inakufurahisha.
Yes.
Mkumbushe kitu mzuri atakuwa anafanya yenye inapendeza hadi macho yako.
Yes.
Mungu Baba, huu ni mtoto wako. Najua haikuwa hiari yake kufika mahali amefika.
Yes.
Niko wenye wanataka hiyo, wanataka hiyo madhabahu yao iendelee tu vizuri.
Yes.
Nataka Mungu ukaiharibu na ukaichome mpaka hao wanawake mahali wako waungue.
Yes. Yeah.
Mungu Baba, tumekuja mbele zako, tunakuabudu na tunasema ni wewe ndiye muweza yote.
Yes. Yes.
Kwa hayo machache nifunulie na unipe ufunuo mwingine, nikuje kuambia hii familia kwa siku nyingine.
Yes.
Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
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 Amen. Amen. Thank you guys. Jumagia kuna mtoto na anakimbia mbali. Acha tumpatie free time, akimbia achungulie watoto, awaweke poa.
Thank you.
Yeah, acha atembee na Mwenyezi Mungu. So thank you for always watching, thank you for always standing with us. Hii kitabu iko na a lot of names over here. Tunaweza fanya nini haswa hizi majina ziko hapa zifutike kwa hii kitabu?
Okay. Unajua Moha, acha nikaribie kwanza. Moha, kwa hii kitabu unajua sasa lazima inaweza kuwa pia Maggie ni ufunguo wa mtu wa pili.
Ni kweli.
So lazima afanye kenye anafanya mazina na ni after ashafungua kwa ile mlango. I think hapo ndo atafaa kuwa anafanya sacrifice yake, ndo saa mtu wa pili sasa achukuliwe. Hapo nikimesema nikijaribu kufikiria, unaona?
Nimeona Jane Muli, nimeona Caroline Kavindu, I think. Nimeona Jessica, nimeona something like Jacinta, a lot of names. And I feel like watu wakitoa dhabihu ya 222 ama 333, majina zao zinaweza futika kwa hii kitabu.
Nikidhani. Alafu wacha nikwambie, unaona kama ukijaribu kuona hao watu unasema kama majina yao iko hapa, elewa kwanza shetani lazima atawachafua.
Kweli.
So utaweza pata huyu mtu kuna mashida zinamfuata mingi na uwe hujui, lakini mashida zinamfuata mingi sana. So utaweza pata wanafanywa nini hivyo, ndo unajua kuna venye utasarenda kwa maisha useme acha ikae.
Acha ikae.
Unaona? The moment umesema acha ikae, okay, shetani ako pale na si huyu asha give up. Sasa nini utaniambia?
By the way.
Unaona? More the real thing iko ni sijatoka mbinguni, nimezaliwa kwa hii dunia. It's just ni kenye niko nayo ndo najivunia kukua nayo.
Kweli.
So mwacha nikwambie, shetani hushindana na Mungu sana. Na hiyo ndo inakuwaga furaha yake Moha.
Yeah.
Sijui kama unanielewa. Yeah, continue.
Yeah, so I'm a good friend of Riaga, but the guy is passing through a lot. We talked earlier this morning. Na is ready na anaendelea na hiyo mission yake. Na let's keep on praying for them. Yeah, time atanihitaji, I think atanipigia simu aniambie, you know what Moha, just join me up. Si ndio? Yeah, so that's the main issue. It is sijakimbia nikaenda kwake, hapana. Na pia nilikuwa najaribu kupishana niangalie nitafungua aje nyumba yangu, hao, ofisi, mambo zangu ziendelee kurun. Yeah, and I thank God by the way, Maggie kufika kwa ofisi yangu akabeba kila kitu. Niko na meza yangu, niko na kiti yangu, na I'm doing it. So thank you. Now if you feel now you have been one of my fan, now you feel like you can support me, tafadhali nibaie tu mic. Nibaie tu mic peke yake, niambie Moha nimekusurprise leo, na may God will bless you, may God will be with you. So thank you for always watching us, and thank you for always standing with this channel. We are road to 100,000 subscribers. Let's go and spread the word of God.
Yeah.
Yeah, so bye bye for now. Ama uko na nini unataka kutuambia? Juu tukianza kuongea najua tunaweza ongea hadi kesho kutwa.
Kenye naweza ambia mtu, yani wenye wanatusikiza, wanatuwatch, Moha, si haikuwagi rahisi kwa hii dunia, si rahisi kwa hii dunia.
Yeah.
But wewe base roho yako kwa Mungu na ujue Mungu ndiye muweza yote, na kenye unapitia kwa hii dunia inaweza kuwa ni Mungu anakujaribu, inaweza kuwa ni ile mahangaiko na misukosuko ya kawaida, ama inaweza kuwa tu ni temptation tu, aone imani yako itafika wapi. Juu acha nikwambie, hebu nikuulize swali. Saa hii, tuseme saa hii udate, sawa?
Yeah. Yes.
Then ukuje ubaie your girlfriend iPhone like this one. Acha nikuteremshe, umbaie Tecno.
Yes.
Sawa?
Yes.
Then after ushambaia Tecno, aone ni kwa Moha.
Wewe mnafikiria Tecno ameweza, mimi nikuje nimwambie kuna kagari naweza kumlia hapa, shika funguo. Then ule msichana, hey, asharukia funguo ya gari.
Hey. Na
Ukijaribu kuongea na ati mambo na toka, akupige nao naende.
anakupiga na same
So sometimes kenye tunapitiaga kwa hii dunia, Mungu anajaribinge kutufanyia hivyo. Haone. Na ukikuja kwangu kuko aje?
Nini?
Unaona? Utaweza nitoka, utaweza jaribiwa uleak. Unaona? That's why uliona Mungu alitupe akili ya kuchagua nzuri na mbaya.
Na mbaya.
Lakini pale juu malaika, they are only wametengenezwa on one purpose, kuabudu Mungu, kusujudu peke yake. Hivyo hivyo ndo wanajua.
Na wametengenezwa na uzuri.
Yeah. So they have only one purpose, kuabudu Mungu peke yake. So hawachaguangi uzuri na ubaya. Sawa? Sijui kama unanielewa hapo.
Yeah. Nakuelewa.
Lakini we have authority kuangalia kenye tunataka. Wewe uselect useme, ah, leo naweza enda kanisa, leo sitaenda, leo naweza omba, leo sitaomba. Unaona? Of which si vizuri.
Na sijui nini inaendelea na mkono yangu, bro. Unaona?
I think
Imeanza kufura kutoka jana na iko na uchungu sana. Iko na uchungu sana hapo hivyo ndani. Nadhani ni mfupa juu nishaanguka Mombasa mahali.
ushaenda kwa Mombasa mahali.
Eh.
Ulikuwa umeenda kufanya nini?
Nilikuwa tunafuatana na hizi demons tu around. I feel like
That's hiyo ni punishment.
this is a punishment.
That's a punishment. Juu Moha, Mungu ako na wewe vizuri.
Yeah.
Nimekuambia kenye unafaa kuwa unafurahia ni gift of health na yani hivyo peke yake.
Yes.
Elewa, muona kwambia kuna mtu anakuwa na milioni za pesa, watakuwa utaweza ambiwa, lakini mtu akilala hivi usiku, Moha hawezi lala. Wewe net worth yako iko hapa chini, unafikiria, ah, Mungu anipendi, niko sina kitu.
Mungu anipendi.
My friend anakupenda.
Kumbe Mungu ndo anakupenda zaidi.
Ndo wewe ujulizagi kwa nini mtu net worth yake imeanza kufika 500 million kwenda juu anasumbuana na cancer, sukari.
Ni kwa nini, by the way?
Now the reason being